Kuna kitu katika elimu sayansi ya masuala ya siasa wanaita addiaya. Wanaita nini? Addiaya. Diaya ni zile propaganda. Yaani mfano bosi uko naye hivi kazini, lakini wewe mfanyakazi wake wa chini ukawa una kitu ambacho kinachomshinda yeye. Tumefahamiana vizuri? Watu badala kumwangalia bosi wakawa na kuangalia wewe mfanyakazi wa chini. Bosi akaona wivu, kwa nini watu wanakuangalia wewe badala ya kumwangalia yeye ambaye ndio ana cheo nini? Ana cheo kikubwa. Kwa hiyo anachofanya ni nini? Anafanya mambo yafuatayo. Sehemu ya kwanza, ataanza kukuzungumzia wewe vibaya ili kuharibu macho ya wale watu wale, ili wasiweze kukuangalia wewe, wamwangalie nani? Wamwangalie yeye. Hii inatokea sana makazini. Tumefahamiana vizuri? Kwa hiyo ataenda na kuzungumzia wewe vibaya na kukuchafua ili wale watu wamwangalie yeye na waache kukuangalia wewe. Sehemu ya kwanza. Ikiwa kama atashindwa kufanya hivyo, nini kinachofuata? Kinachofuata ni yeye kutengeneza watu kwa ajili ya kukuchafua wewe, ili mwisho wa siku yale macho ya watu waliokuwa na kuangalia wewe waache kukuangalia na wamgeukie nani? Wamgeukie. Hii inaitwa katika elimu ya siasa inaitwa addiaya, inaitwa propaganda. Ndio maana leo unasikia kwamba umekaa hapa hauwezi ukaonekana na kosa la aina yoyote, ila tu ukiingia sasa, bana, nataka kugombea, unasikia kuna watu wanatokea huko, ah, yule mchafu, yule muhuni, yule sijui ana hiki, yule anakula rushwa, yule alidhulumu watu. Tumefahamiana vizuri, mambo ambayo huko mwanzo hakufanyaje, hayakutokea. Sasa hii inatokea sana makazini na inatokea sana katika ulimwengu wa kisiasa. Sasa na sisi Waislamu tumekuwa nayo sana hiyo, kwa sababu tunaifanya dini yetu kuwa kama vile nini, kama siasa. Sijui mnaelewana vizuri? Yaani tunaifanya dini kama nini? Kama siasa. Na ndiyo imefikia sasa mahala kwamba kugawanyika huku kuwa makundi makundi. Ndio maana unaona leo kuna kundi linaibuka linaanza kumkashifu huyu, linaanza kumtukana huyu. Na Waislamu sasa, kwa kuwa wengi hawajui kilichopo, na wenyewe wanaitikia.